Uchukue michikichi au
Hamna, nilikuwa naangalia eneo.
unataka ununue?
Hmm? Hmm. Ehe. Sasa hii kama mtu ungekuwa na kisu unakata taya, naonaga hata kama kwenye movie za polini unakata ya majani haya na yanaweza akatumika kutandikia. Umeona eh?
Sasa hivi sijakuelewa, ujue umenileta huku unaanza kukata majani, sijui utandike, mara eneo, mara nini. Yaani sikuelewi una shida gani?
Ah, mimi bwana nimepata maneno maneno na malalamiko na nimekusikia kwa mdomo wangu, nikaona mimi kama mtoto wa kiume kuna mambo lazima uchukue maamuzi. Sawa bwana, wewe mimi ni mpenzi wangu wa muda mrefu, kwa hiyo siwezi nikakaa na kuona kabisa unaboreka au kuna kitu unakosa eh? Unashindwa kuniambia mimi direct au unashindwa kuelezea hisia zako. Sasa nisipokusaidia mimi atakusaidia nani? Umeona? Kwa hiyo ndo maana mpaka tukawa mwili mmoja, namaanisha mimi nikusaidie, wewe uje unisaidie. Kuna vitu yani inabidi tusaidiane kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo baada ya kupata maneno maneno, nimepiga windo akili yangu, nikaona ngoja nichukue uamuzi. Umeona? Uamuzi sahihi.
Kwa hiyo unakuja huku uamuzi wako kwamba unipige huku mapolini, sijui kwenye vichaka, unataka unifanyie nini?
Hapana, mimi sijaja huku kukupiga, na kama kukupiga sawa, lakini sio kukupiga unavyosema wewe ni kupiga, hapana. Yaani simple and clear. Ndio maana hapa sasa, yaani hili eneo kwanza, wewe hili eneo unalionaje?
Nzuri.
Umeona eh? Yaani kuna utulivu, kuna kitu fulani kimetulia, unaona kabisa kwamba hapa nimeenda sehemu tulivu na salama, kwamba unafanya mambo yako kwa uhuru. Umesoma. Ila sasa mimi kwa nataka kitu kimoja. Sababu gani unajua? Yaani ungepata mfumo fulani hivi ionekane kama, yaani unajua hata kama mtu anaweza kushika hivi au kulala. Umeona? Kushika?
Mpaka sasa hivi mimi ujue umeniacha dailema. Sielewi unachozungumzia, mara kulala, mara kushika, mara eneo unalionaje, mara sijui moja mbili tatu. Mimi sikuelewi unamaanisha nini. Mara sijui maneno. Sasa mimi hata sikuelewi, mfunguka basi.
Ah, yaani ipo hivi. Wewe hapo vitu ambavyo unasema upati, si ndio unajaribu namna nyingine? Mimi si ndio nimekuja kujaribu namna nyingine hapa eh? Ili mradi wewe mpenzi wangu usiwe tena na chokochoko mchokoepweza eh? Au labda tu nikwambie kitu kimoja, wewe umeniambia uriziki au mimi sikuridhishi kitandani, ndio maneno ambayo yanazagazaga huko nje. Kwa hiyo mimi kama meo napiga windo akili yangu, kama kitandani mambo yanakuaga mengi, kwani tusijaribu sehemu ya nje, sehemu ya uwazi, sehemu unapata upepo, unapata hewa safi kutoka kwa Mungu, sehemu kama hiyo. Kama kitandani uriziki, basi tujaribu nje. Nje sasa hapa sisi ndio tunapoamua sisi, aidha tulale tusimame. No.
Hivi unajua unanikosea sana.
Kwa
Yaani unanikosea sana kabisa.
huko ni nje ujue.
Yaani mimi je kuleta kwenye machaka kama hivi afu unaongea habari zao kama hizo. Sawa unilizishe, umesema mimi nimekutamkia, sawa sijakataa. Ila ndio nilete kwenye mapoli kama hivi, je, mamiba haya madudu humu.
Ah, yani afu sasa ujue nikwambie kitu. Mimi mwenzio mapenzi nimejifunzia kwenye kombolela, tulikuwa tunakuja sehemu kama hizi. Kwa hiyo sasa kama kitandani inakuwa miausho, situjaribu hata huku.
Kwa hiyo kama ulikuwa unajifunzia kwenye kombolela, kwa mimi ndo niletee huku pia. Yaani ulichobugi ni kitu kimoja. Ungekaa chini.
Au sikie, twende jikoni hapa, twende jikoni huku mambo mengi.
Kwa hiyo wewe umekaa umewaza, umefikiri kwamba huyu nimtafutie njia nyingine. Ujifikirie wewe labda kwamba na mimi nijibadilishe mimi kama mimi. Wewe umeenda kunifikia tu mimi kuleta kwenye mapoli. Basi nipeleke barabarani stendi.
Ah, sasa wewe unavyotaka sawa, kwa sababu wewe ushasema kitandani uliziki, wewe unataka kulizika wapi? Twende jikoni.
Yaani ningekuwa na maana wewe. Ungekuja na nyili na kifurushi chako nyumbani. Ungekuwa unakuja kila siku, mke wangu nisagie juisi ya tende na maziwa. Eh? Mke wangu karanga zangu hizi hapo kilo 1. Unatafuna zako hapo unakunywa na maziwa unakunywa na mtindi. Ningekuwa na maana sana. Sio kunileta kwenye mapoli kama haya mimi kuja kudhalilishana hapa. Nikiumwa na mdudu hapo. Eh? Yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Hata hapa tujaribu bado itakuwa ni yale yale.
Kwa nini?
Nikuulize kwa nini? Maumbile yako wewe ndio unajijua, unaniuliza mimi kwa nini?
Wewe mimi naona kama hutaki. Na si unajua mtu ambaye hataki anakuwa hataki tu nafsi yake basi. Sawa, wewe kama na hapa hutaki, sababu kitandani ndio hivyo, huku ndio hivyo, sijui unataka sehemu gani? Sikuelewi. Tuondoke.
Hivi kweli mtu unameta mapolini.